Katibu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis, hii leo amepata nafasi ya kuzungumza na wanahabari juu ya kujibu baadhi ya shutuma ambazo zilizotolewa na ACT Wazalendo kupitia barua yao ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya swala zima la changamoto ya mafuta ambayo inaendelea kwa hivi sasa kwa hapa visiwani Zanzibar. Katibu wa idara ya itikadi na uenezi Hamis Mbeto Hamis ameweza kujibu shutuma zote ikiwemo swala la meli kubeba mafuta kidogo, sambamba na kueleza kiini cha changamoto hii ya mafuta ambayo iliyotokea hivi karibuni hapa Zanzibar.
Ndugu wananchi, habari za jioni. Kama tunavyojua kwamba leo tumeona taarifa kupitia kwenye mitandao ambayo iliyotolewa na chama cha ACT Wazalendo wakizungumzia swala la upungufu wa mafuta aina ya petroli ambao uhaba huu wa mafuta ulijitokeza kuanzia tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024. Sasa katika taarifa ambayo tuliyoiona kupitia kwenye mitandao ambayo imetolewa na ACT, ndugu wananchi na ndugu wa habari, tumeiona ilikuwa na mapungufu mengi ama ilikuwa na lugha ya upotoshaji. Si kweli, ni kweli kwamba tangu tarehe 14 tulikuwa na upungufu wa nishati ya mafuta petroli, lakini upungufu huu wa mafuta ya petroli umetokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa mamlaka ya udhibiti wa maji na nishati kwa maana ZURA, lakini pamoja na waingizaji wa mafuta. Labda niseme ambacho kwa mujibu wa sheria ya uingizaji wa nishati ya mafuta wanatakiwa makampuni haya kuingiza mafuta wanapokuwa na karibu na stoki yake kumaliza, lakini kilichotokezea kwamba kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo ZURA aliziweka, kampuni hizi zilitakiwa ziingize mafuta kuanzia tarehe 12 ya mwezi huu wa 4, lakini kutokana na hitilafu za kiufundi ya meli MT Ukombozi 2 ilipelekea wachelewe kwenda kuchukua mafuta kwenye bandari ya Tanga, na baadaye baada ya tarehe 12 ilibidi meli ifungwe katika bandari ya Tanga, ilikuwa ni tarehe 14, na wakaanza kupakia, na tarehe 15 meli iliwasili hapa katika depot ya Mtoni na ikaanza kushusha, na tarehe 16 asubuhi wakaanza kushusha kutoka kwenye meli. Meli iliingia usiku ya tarehe 15 na tarehe 16 meli ikaanza kushusha, na tarehe 16 hiyo hiyo ikaanza kusambazwa kwenye vituo mbalimbali ili kuondosha hali ya mafuta. Lakini pia taarifa ukiisoma inaeleza kwamba meli ilikuja na lita milioni 2 tu. Sio kweli. Meli ya MT Ukombozi 2 ilikuja na mafuta lita milioni 3 na laki milioni 4 laki 3 na 75. Lita ambazo zilokuja katika meli MT Ukombozi 2 ni lita milioni 4 laki 3 na 75. Kati ya mafuta hayo ambayo yalikuwa petroli ilikuwa na lita milioni 2 na laki 8 na 60 elfu. Diesel ilikuwa na lita milioni 1 na elfu 40,000. Lakini taarifa hii pia ikasema kwamba kulikuwa na ugawaji ya mafuta katika vituo, walikuwa wanapewa ni lita 2,000 tu. Hii sio kweli. Kila kituo kilipatiwa mafuta kwa mujibu wa uwezo wa kituo chenyewe ambacho ilichokuwa na kituo, lakini kwa kuwa tulikuwa na uhaba wa mafuta, mafuta yalikuwa kimiminwa ambapo yalikuwa yamekwisha. Lakini mpaka sasa hivi hali ya foleni imeendelea kupungua na tayari meli ambayo ya MT Ukombozi 2 imeshashusha lita zote, na tayari mafuta na meli pia tayari mafuta yanatolewa kwenye vituo kwa urahisi zaidi. Lakini pia mpaka leo Chama cha Mapinduzi kilivyofuatilia, tumepata taarifa kwamba MT Ukombozi 2 tayari meli imeshaondoka na imeenda tena kuchukua mafuta Tanga, Na tunatarajia siku ya Jumamosi ya tarehe 20 meli itaingia tena hapa Jumamosi ikiwa na lita 3,687,000. Lakini ndugu wananchi na ndugu waandishi, mimi napenda mfahamu kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji, yani ZURA, ina jukumu la kutangaza bei za nishati hii kila muda na kila wakati kulingana na hali ya soko la dunia. Kwa mfano, bei ambayo ya mafuta ilitangazwa ama ilitolewa na ZURA ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 4 2024, na hakuna bei nyingine iliyotangazwa, na ndo bei ambayo mpaka leo inatoa huduma ama inauza mafuta katika vituo vyetu. Kwa mfano, bei ya petroli ilikuwa ama inaendelea kuuzwa kwa lita shilingi 3133, lakini diesel inauzwa shilingi 3168, lakini kerosene kwa maana mafuta ya taa lita inauzwa 3200, na mafuta ya ndege tunaita Jet A1 kwa shilingi 2792. Ndugu wananchi na ndugu waandishi, nimeona si vyema kukaa kimya baada ya kuona taarifa ya ACT Wazalendo kupitia kwenye mitandao kutaka kutumia hali ambayo iliyojitokeza kuanzia tarehe 14 usiku wa tarehe 14 na kuamkia 15 kwamba ni kama issue ambayo ilikuwa ni kubwa. Ukweli na uhalisia kwamba tatizo lilitokana na meli MT Ukombozi 2 ambayo ilitakiwa iingize mafuta tarehe 12, ilipata hitilafu ya kiufundi, hitilafu ambayo ilisababisha meli ishindwe kwenda kuchukua mafuta Tanga na kuweza kuileta katika visiwa vya Unguja na Pemba. Lakini hali ya mafuta katika kisiwa cha Pemba iko vizuri, na sasa hivi mpaka muda huu ambao unaongea na nyie hali inaendelea kuimarika, na kama nilivyosema tunatarajia siku ya Jumamosi mafuta yataingia tena zaidi ya lita 3,687,000. Kwa maana hiyo ni watu wasiwasi wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake inaendelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa na inaendelea kujua sababu gani ambazo zilizopelekea upungufu wa mafuta. Nilipenda kwa muda huu mfupi, ndugu waandishi na wananchi, nitoe taarifa hii kama Chama cha Mapinduzi baada ya kuona chama cha ACT kupitia mitandao ametoa taarifa ambayo ilipotosha kwa kiasi kikubwa zaidi kwamba kwanza MT Ukombozi 2 haikuja na lita milioni 2 tu. Lita ambazo MT Ukombozi 2 ambazo ilikuja nazo ni lita milioni 4,375,000, ikiwemo na mchanganyiko wa mafuta mbalimbali. Kwa maana hiyo nimeona tutoe taarifa hii ambayo wananchi waache kubabaishwa wala kutaharuki kwamba mafuta nchini yapo, hajahadimika. Kilichotokezea ni hitilafu tu ya meli MT Ukombozi 2 kwenda kuchukua mafuta na kuyaleta, na tayari meli imefanyiwa marekebisho, imeshaingia